Katika kijiji kidogo cha Arusha, Tanzania, aliishi mvulana mdogo aitwaye Karim. Alikuwa yatima baada ya wazazi wake kufariki katika ajali mbaya ya barabarani. Tangu wakati huo, alihamia nyumbani kwa shangazi yake, Bi Halima, ambaye alikuwa na nyumba kubwa na shamba lenye mazao mengi. Juma alidhani maisha yake yangepata utulivu, lakini hakuwa anajua kwamba shangazi yake alikuwa na moyo mgumu kama jiwe. Kila siku, Bi Halima alimpa kazi nyingi: kuteka maji kutoka kisimani mbali, kulima shamba na hata kupika chakula kwa ajili ya familia yake. Juma alikuwa na umri wa miaka 12 tu, lakini alifanya kazi kama mtu mzima. "Wewe ni mzigo tu hapa nyumbani," Bi Halima alimpigia kelele kila wakati. Karim alibaki kimya, akitumaini siku moja mambo yatabadilika. Hata hivyo, wakati mmoja alipovunja kikombe cha chai, shangazi yake alimchapa viboko na kumwambia, "Utaona leo." Karim alilia usiku huo, lakini hatima ilikuwa inatayarisha mpango wake wa kushangaza. Siku zilivyozidi kupita, maisha ya Karim yalizidi kuwa magumu. Bi Halima alikuwa na wana wawili ambao walikuwa wakubwa kuliko Juma na walicheza kila wakati bila kufanya kazi. Shangazi yake aliwapendelea sana, akiwapa pipi na nguo mpya, wakati Juma alivaa nguo zilizochakaa. Moja ya siku, Bi Halima alimpeleka Juma sokoni ili auze matunda, lakini mvua ilinyesha na matunda yaliharibika. Aliporudi nyumbani, shangazi yake alimfukuza nje na kumwambia, "Hautakula leo. Utalala nje kama mbwa." Karim alikaa chini ya mti wa mkuyu akihisi moyo wake unavunjika. Alikumbuka wazazi wake na jinsi walivyokuwa wakarimu. Kwa nini maisha yananiadhibu hivyo, alijiuliza. Lakini hatua hiyo ilikuwa mwanzo wa kitu kikubwa. Wakati alipokuwa amekaa hapo, alisikia sauti ya ajabu kutoka msituni karibu, sauti ya mtu anayelia msaada. Karim alisimama, moyo wake ukipiga kwa kasi. Atamfuata sauti hiyo au atabaki kimya? Hatima ilikuwa inamwita. Karim aliamua kufuata sauti hiyo, ingawa hofu ilimjaa. Aliingia msituni wa Arusha ambapo miti ilikuwa minene na majani yalificha siri nyingi. Hapo alimkuta mzee mmoja aitwaye Baba Mzee ambaye alikuwa ameanguka na kuvunjika mguu. "Msaidie, mvulana," alilia mzee. Karim alitumia nguvu zake zote kumsaidia, akimtengenezea mkongojo kutoka matawi na kumpeleka nyumbani kwake kidogo kidogo. Baba Mzee alikuwa tajiri wa zamani ambaye alikuwa amepotea wakati wa safari yake ya kuwinda. "Asante mvulana. Wewe ni shujaa," alimwambia. Lakini wakati huo, Bi Halima alikuwa anamtafuta Juma nyumbani akiwa na hasira kali. Aliporudi, shangazi yake alimshika na kumwambia, "Utapata adhabu kubwa leo. Utafukuzwa nyumbani." Karim alihuzunika, lakini hatima ilikuwa inageuza gurudumu. Baba Mzee alimtafuta Karim siku iliyofuata na alipofika nyumbani kwa Bi Halima alishangaa. "Huyu mvulana aliniokoa maisha," alisema. Lakini Bi Halima alikataa akisema Juma ni mtoto mbaya. Siri ilianza kufunuliwa. Baba Mzee alikuwa na hati ya mali ambayo ilihusiana na wazazi wa Karim. Baba Mzee alifafanua yote. Wazazi wa Karim walikuwa na shamba kubwa ambalo Bi Halima alilinyakua baada ya kifo chao. Alikuwa ameficha hati ya urithi ili aweze kutumia mali yote peke yake. "Hii ni mali ya Karim," alitangaza Baba Mzee ambaye alikuwa shahidi wa hati hiyo. Bi Halima alishtuka akijaribu kujitetea, lakini wanakijiji walikusanyika na kutoa ushahidi wa jinsi alivyomtendea Juma vibaya. Polisi walifika na kumkamata shangazi yake kwa wizi na unyanyasaji. Karim alipewa mali yake yote pamoja na shamba na nyumba. Baba Mzee alimchukua Karim kama mwanawe, akimpeleka shuleni na kumfundisha biashara. Maisha ya Juma yalibadilika kutoka mtumwa hadi tajiri mdogo. Lakini hatima haikuishia hapo. Karim aliamua kuwasaidia yatima wengine katika kijiji, akitumia mali yake kuwapa elimu na chakula.
Sasa ninaelewa, maisha yanabadilika wakati hatima inapoingilia, alisema Karim. Miaka ilipita na Karim alikuwa mtu mzima, akiwa na biashara yake ya mazao huko Arusha. Bi Halima, baada ya kutumikia kifungo chake, alirudi na kuomba msamaha. Karim alimsamehe, akimpa kazi ndogo ili aone thamani ya kufanya kazi. Hatima ilikuwa imefundisha kila mmoja somo: uchoyo hauendi mbali na wema unaorudi. Karim alioa na kuwa na familia yake, akiishi maisha ya furaha na amani. Kijiji kizima kilimheshimu kama shujaa na hadithi yake ilienea kote Tanzania. Tazama shangazi yake alivyomtendea, lakini hatima ilikuwa na mipango mingine, watu walisema.